Dayna,
Sorry.
hayo mafunzo naamini kwenye maisha yako umeyapitia, kwenye labda kwenye ndoa bado unaishi nayo hayo ambayo umefundishwa wakati ukiwa mtoto.
Mm. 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 Ya, mi naweza kusema mi ni mwanamke.
Tupe experience kidogo.
Mimi wakati naolewa, mi niliolewa nikiwa mdogo sana.
Mm.
Na wakati naingia kwenye ndoa, nilichokuwa najua kwamba ni kile nilichoambiwa kufanya na ndicho kinatakiwa kufanya.
Mm. Mm.
Mm.
Na sisemi vibaya, pamoja na kwamba tulipitia changamoto na yule mwanaume mzazi mwenzangu, lakini sijawahi kuota kuwaza kama kuna usaliti.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi mara ya kwanza kuja kujua maumivu ya mapenzi, nasema na Mungu ananiona, niliyaota kwenye ndoto.
Mm.
Nitafute baadaye nikuhadisie hiyo ndoto.
Haiko kweli.
Niliyaota kwenye ndoto. Yaani nilikuwa sielewi, labda kwa sababu pia umri ulikuwa mdogo
Mm.
Mm.
na labda pia mtu ambaye nilimpata nilikuwa mdogo.
Uliolewa ukiwa na umri gani? Nikurudishe nyuma kidogo.
Nilikuwa mdogo kwa sababu mimi nimekuwa na mtoto almost kwenye hata 10 na nilikuwa naenda 17, 10 na
Mm.
Wow.
and I was so young.
Ndoa za utotoni.
I was so, so young.
Mm.
Lakini unakuta hiyo inaendana tu it's a long story, just to achie up.
Mm, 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 mm.
Lakini unakuta kwenye yale mazingira nilokuwa nayo, I'm not regretting kwa sababu naamini vitu vingine vinatengenezwa, kila mtu na njia yake, na haijaweza kunipa madhara kama baadhi ya watu wengine ambao wanapitia madhara makubwa, wanapitia vitu vingi.
Mm. Yeah. Mm. Mm, mm, mm.
Lakini kwenye hiyo situation ambayo nimejifunza, naamini ni moja kati ya mazingira ambayo tulivyokuwa tukikaa, kuna vitu vingi sana vilipitia ambavyo vingine siwezi kusema muda mchache, na nafikiri vinahitaji wakati mwingine.
Mm. Mm.
Sijawahi kupata wala kuhisi hiyo changamoto ya usaliti.
Mm.
Unajuaga zamani mwanaume anaweza kuondoka, simu yangu imezima chaji. Basi sawa, wewe chukua tu, nabaki na simu yake na simu kadi yake.
Mm, na yeye, mm.
Anaondoka na simu yangu na ina simu kadi yangu. Yaani kwamba watu wangu naowasiliana naye mimi na yeye ni wale wale ambao wanawasiliana.
Hana shida. Ye wapo ye.
Mm.
Kwa hiyo kitu ninachotaka kurudia ni kwamba inawezekana vitu vingine tunavitengeneza sisi wenyewe, kwa sababu kama mimi nilikuwa bado mdogo na nilivyopelekwa kule nilikuwa naishi kwa maneno niliyoambiwa kwamba ukiwa mwanamke lazima usimame kwenye nafasi yako kama mwanamke, mwanaume anatakiwa kuheshimiwa, mwanaume anatakiwa kujishusha, kusema samahani.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mnyenyekevu.
Saa nyingine sio lazima awe amekosea yeye, unaweza kusema samahani
Mm.
Hata kama
ili umfanye mwenzako awe down, alafu baadaye mkakaa tena mkalijadili kwa namna
Yeah. Mm.
Mm.
nyingine.
Mm.
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo sasa hivi havipo. Sasa unakuta na
Ni kweli.
mm.
niseme ukweli, kwa aina ya wanawake au wanaume ambao wana utambuzi huo wanapitiaga wakati wagumu sana kupata watu sahihi wa kuwa nao, kwa sababu wanakuwa wana mistari na njia ambazo zimenyoka, ambapo sasa hivi unakuta, yani sasa hivi unajua ni kona kona sana, yani mnakuta paka watu wamekaa pamoja, utasikia yani hata kumbe jamani, kumbe ndio yeye, yani Mungu huyu.
Mm. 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 Mm.
Yani anakuwa na mtu kwenye mahusiano lakini bado haamini kwamba ndo huyu au sio huyu.
Mm. Yeah.
So kuna nahisi bado kuna namna labda ya kuendelea, kwa sababu mimi kama mzazi nikiwa na mtoto wangu wa kike au kama baba akiwa na mtoto wa kiume, naamini bado kuna kale kaiba ka kike na
Mm.
Mm, mm.
mtoto na mama, kuna vitu vingine huwezi kuvisema vyote.
Mm.
Yeah.
Kwa mfano kuna stage ikifikia inabidi, kwa mfano mimi nitatafuta rafiki wa kike ambaye namuamini yuko vizuri, au shangazi au mtu yoyote ambaye unamuona kabisa ana hekima na anaweza kufanya unachotaka kukifanya, akakaa na binti kumuelekeza.
Au shangazi. Mm, mm.
Maisha ni 1 2 3 1 2 3. Naamini nakwambia huwa wanasikia sana na wanafunguka vitu vingi ambavyo kwa mzazi hawezi kuongea.
Mzazi hawezi, yes.
Kwa hiyo ndio maana narudia pale pale, je, kuna haja ya kurudisha hivyo vitu hayo mafunzo?
Si zipo kitchen party gala hizi?
Mm.
Kitchen party. Lakini zisiwe kwenye digitali.
Au sio hizo? Basi
Lakini
Hapo wanaume
sio huko tunafundishwa.
kuna
Naona kama ziko kidigitali digitali kidogo nyingi.
nafikiri unachosema ni muhimu, mifumo ya kufundana kama kufundana,
Kitchen party hizi. Mm.
Kufundana, kufundishana,
kufundishana, ilisaidia sana, japo saa ingine ilileta mila pia ambazo zilikuwa zinakandamiza huku na kule, lakini tunaweza kuirudia
Mila, huku upande mmoja kwa namna ya kujenga
nyingine.
kwa
zaidi.
Yep.
kuchukua forms za sasa hivi, kwa
Mm.
Yes.
sababu elimu yetu inatakiwa ipanuke, ingize kusapoti watoto wa kike na wa kiume.
Mm.
Wa kiume.
Nyinyi hizo mnazosema spaces za digital conversation areas, hii mifumo yetu ya kitchen party ni sehemu nyingine na iko mingi, na mimi nakubali kama kuna muda kuongea kidogo.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Mimi ni Mpare na sisi ndio watu wa vilimani vilimani,
Mm.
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 wanaume walikuwa wanapelekwa na wanawake wanapelekwa hiyo wakati huo, na nafikiri.
Wanaume walirudishwa pamoja na vurugu zingine, wewe ndo mkuu wa kichwa sijui nini, lakini walifundishwa vitu. Kwa mfano, natoa mfano mdogo, walifundishwa kwamba usipigane na mke. Hiyo naijua. Yaani violence no, na wanasema umedisturb peace ya jamii.
Kabisa. Jamii.
Na walikuwa wana adhabu. Umemwoa mke, umempiga au umefanyana nini, yule mwanamke naye kafundishwa kupiga lukunga mara tatu, ui wa aina fulani, vilima inasambaa, watu wote wanashuka. Ina maana kulikuwa kuna protection ya kijamii.
Mm.
Wakija kwenye sehemu yako wanakimbilia kuchinja ng'ombe, adhabu ya yule mwanamume. Na maana yake kule kwetu ng'ombe ni wanne, wawili, watatu. Kwa hiyo ni mali, unaomba samahani, wanakuambia ni nini kilikushinda kuita wazee mpaka ukafikia hapa.
Mkakaa.
Sasa unaolewa na the same man sasa hivi Mpare, nakuja nakaa Magomeni au wapi, napigwa napigwa, hamna hata
Mm.
Hamna anayesaidia.
ananisaidia.
Mm.
Watu wanapita pembeni wanasema hiyo mila yake.
Ni mambo ya ndoa.
Mimi naambia hapana, hiyo sio mila yangu, tumebadilisha mila. Mila zilikuwa zina protect wanawake, vijana, watoto. Ona sasa hivi
Kuna wanawake wasipopigwa wanaona.
Lakini mama, sasa hivi hao hao ambao walikuwa wanakuwa wana mila na desturi zinawalinda, sasa hivi tunaona wanawake wanaongoza kwa kuwapiga wanaume. Sasa sijui ni mmomonyoko wa maadili.
Kibao kimegeuka.
Sina ukweli, una statistics za kuonyesha?
Mimi mwenyewe sikubaliani naye.
Lakini inawezekana kwa sababu pia kupigana.
Kweli wanaongoza kwa kupigwa?
Hapana.
Yes, na nilimsikia
Huyu mwanaume unapigwaje?
Hilo nalo ni swali.
alikuwa mkurugenzi wa kituo cha haki na sheria, Mama Helen Kijobisimba alisema pia wanawake sasa hivi wanaume wanakong'otwa na wake zao.
Helen, yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.